Lakini hiki ni kipindi cha pili, tunataka tusikie maoni kuhusiana na ule mchezo jinsi ulivyoenda na jinsi walivyocheza na kwa nini hawajapata hata goli hata moja. Bado kipindi cha kwanza hapo sare. Tusubiri kipindi cha pili kama wataweza kutoboa wapate hata goli hata moja ili wapande kwenye hatua fulani hivi. Hapa kuna mwanadada ninataka nimuulize tu swali tu, sio maswali mengi sana, ni maswali tu ya kawaida. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Eh.
Uko poa sana?
Eh.
Nakuona upo uwanjani hapa. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mauzo.
Mauzo. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Vipi, ushaona kwamba Mauzo kwenye kipindi cha kwanza amepata matokeo mazuri?
Amna, lakini ya pili tunawaki.
Ila mchezo umeangalia vizuri.
Eh.
Umeonaje mchezo?
Ulikuwa vizuri tu, useme tu ndio hivyo. Goli haijapatikana bado.
Ni mchezaji yupi ambao wewe kama wewe ulikuwa unaangalia mchezo unasema yule bora tu kocha mtoe. Yaani hatusaidii chochote. Ni mchezaji alikuwa amevaa namba ngapi?
Amna yoyote. Yaani wote wako mairi.
Mambo vizuri sana. Sana sana.
Eh.
Wewe unaona ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wachezaji wa Mauzo ili wabadilishe mchezo ili wapate ushindi?
Sasa mimi hiyo naweza nikatoa kwani nimeshawahi kucheza mpira kakangu. Mimi naona tu wanacheza humo poa. Mimi sijaona hata wachezaji.
Wewe si unaangalia mpira lakini.
Watuwekee tu bidii, sisi tunataka goli, sisi tunataka goli tu. Sisi mimi sijui vya kutoa ushauri sijui nini.
Wewe tumetoka tu nyumbani tunakuja tu kuangalia kupoteza muda.
Amna, mimi nimekuja kushabikia.
Wewe kwenye timu ya Mauzo una kitengo gani pale?
Mimi mshabiki tu.
Mshabiki tu.
Eh.
Wewe sio katibu wa mashabiki?
Amna.
Wewe ni
Ni mshabiki tu.
mshabiki tu. Sasa mchezaji, twende pale pale kwenye mchezaji. Wewe unahisi umeangalia, umeona wachezaji walivyokuwa wanaumia umia pale, na mchezaji akiumia kwenye goli kiki, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma? Yani. Sana bidi tu wamkimbilie, wamuone kama ameumia. Akiwa ameumia, wampe maji, wampe matibabu.
Wampe maji. Ila nimekuuliza jina.
Amna.
Kwa hiyo majina unaitwa nani?
Eva.
Eva. Sasa Eva unapewa bahati sasa wasalimie marafiki zako kama watatu vile. Wape salamu tu marafiki zako kama watatu.
Rafiki zangu, rafiki yangu wa kwanza nampa salamu zake Cassandra Ashide.
Anaishi wapi?
Wa pili Cynthia anaishi Bede. Wa tatu Lilian anaishi Bede.
Okay, asante sana.
Poa.
Utajiona YouTube pale.
Aya.
Vipi?
Safi.
Uko poa? Mambo mengine anasemaje?
Niko poa. Yako fresh yani.
Umevaa mask au umejiremba?
Hamna, ya kawaida tu.
Angalia kamera kule, angalia kamera kule. Usijifiche, tupo uwanjani hapa yani. Wewe usijifiche tu, angalia tu kamera pale. Wewe ni mshabiki wa timu ya Mauzo au?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Lilian.
Yeah.
Sawa, okay Lilian, wewe kwenye mchezo wa kipindi cha kwanza ulivyoangalia, umeonaje pale jinsi walivyokuwa wanacheza?
Bado ningali nafika.
Wewe unafika.
Eh.
Hujauliza hata marafiki zako wakwambie kwamba mchezo jinsi ulivyokuwa unaenda?
Yaani bado kabisa, sijauliza hata mtu mmoja.
Wewe umetoka nyumbani saa ngapi?
Eh?
Umetoka nyumbani saa ngapi?
Saa 10 na madakika kabisa za kutosha.
Sasa saa 10 na madakika, si ndio? Kwa sababu hivyo hivi ndio wameingia kipindi.
Kwanza kiufupi sana sina saa, sijaangalia saa.
Lakini umechungulia kidogo ukaona jinsi walikuwa wanacheza.
Hamna.
Haujaangalia?
Yaani nimekuta na nakuta tayari
Aha, wachezaji sasa, wachezaji wa Mauzo Dragon unawaambia nini kwenye kipindi cha pili?
lazima tufunge.
Lazima mfunge ili mpande hatua fulani hivi.
Eh. Yaani hiyo ni lazima, sio ombi.
Ni uhakika. Ni uhakika.
Eh.
Vizuri sana sasa. Nashukuru. Vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko good.
Naona kama vile umetulia sana.
Lazima tutulie kwa sababu tunatarajia kupata kitu baadaye hapo.
Naona umevaa heleni na cheni. Vipi, wewe ni msanii?
Hapana, mimi sio msanii ila mdogo mdogo ndo mwendo, ipo siku nitakuja kuwa msanii.
Au wewe ni mwanaharakati?
Mimi mwanaharakati wa mambo kidogo kidogo tu.
Sawa. Mchezo nahisi umeuangalia mwanzo mwisho, kipindi cha kwanza.
Nimeuona mwanzo mwisho. Chote yani nimekiona jinsi alivyoanza ball.
Matokeo yameendaje?
Tumeenda 0-0.
0-0. Sasa wewe umeangalia mchezo na tena umeona vizuri. Kwa yaani unaweza kumshauri nini kocha ili abadilishe mchezaji wote ambao uliona kwamba huyu mchezaji alicheza vibaya? Kama ilikuwa ni namba ngapi?
Kwa mimi jinsi nilivyoona mfumo ni ule ule tu, bora kazi ni ile ile tumekaza. Siwezi je kitu cha kumwambia eti kocha kwamba eti oh badilishe mfumo, mfumo ni ule ule. Kikubwa tu wakaze wenyewe wachezaji, wajaribu tupia hata goli moja ushindi uende nyumbani.
Ni vizuri. Nimekuuliza jina?
Hapana.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi aka Chilavu.
Echilavu.
Yeah.
Unakuwa na moyo wa kupenda sana.
Sana yani.
Sababu hichi love ushawahi kuumizwa?
Taisha kuumizwa bro.
Sasa ulipoumizwa ulichukua hatua gani?
Alichukua hatua mpaka leo nishaviacha kwangu single tu, hakuna maana yote akuwa na mpenzi hata.
Sawa, umepewa na nafasi ya kusalimia ndugu jamaa na marafiki, wape hai marafiki zako kama watatu vile.
Kwa wale waliokuwa mambele tunawasalimia hapa na H Love. Salamu ziwakute kwa yule mdogo wangu aliyekuwa Amerika. Hamna shida. Kwa wale wote waliokuwa Kigoma nawasalimia tu.
Asante sana mwanangu.
Sawa.
Nashukuru.
Fresh, tuko pamoja.
Haina noma mwanangu. Hapa tupo bado tupo uwanjani hapa tunaongea na mashabiki, ambapo ni mashabiki wa mwanzo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Mpo fresh.
Uko poa? Unashabiki wa timu gani?
Mauzo.
Mauzo.
Eh.
Sasa naona Mauzo naona mpo moto sana.
Eh.
Ili vibe mlitwaga wapi?
Tulitoa wapi? Kwa sababu tunafunga, tunajiamini afu tunajikubali.
Mfungwe, msifunge, yani nyie vibe ni
Ni matokeo kwenye mpira lakini tunaamini kwenye kufunga sana.
sana. Sasa wewe nahisi mchezo umeangalia vizuri.
Eh.
Kuanzia mwanzo mpaka kipindi cha kwanza, kipindi cha kwanza umekiangalia chote.
Mpaka sasa hivi.
Sawa. Ni mchezaji gani ambaye umeona huyu mchezaji naona amezingua pale, yani yule angetusaidia kupata hata ushindi. Yaani ni mchezaji wa namba ngapi ambao unaweza kumshauri hata kocha, kocha huyu mchezaji akae tu pembeni. Umeona ni mchezaji wa namba ngapi?
Hakuna, wote wapo vizuri.
Wote hapo vizuri.
Eh.
Lakini mimi nimeona kuna mchezaji ambaye amegombolewa.
Amegombolea kama amechoka si matokeo hapo.
Kwa sababu kocha nimeona amemtoa, au ni kwa sababu ameshindwa pale kufanya vizuri?
Eh. Hapana, lazima maana wachezaji wapo wengine wanataka kucheza.
Nimekuuliza jina. Nimekuuliza jina. Wewe jina unaitwa nani?
Debra.
Na?
Debra.
Debra. Sawa. Mchezaji sasa, mchezaji pale anapokuwa anacheza nahisi akianguka chini afu akiumia kwenye goli kiki, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Akifanyaje?
Akiumia kwenye goli kiki pale, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma gani ya kwanza anatakiwa apewe? Sijajua maana mimi ni mshabiki, sifuatiliagi sana mpira.
Sasa mchezaji anapoumia hapewi huduma yote.
Anapewa?
Sasa ni huduma ipi sasa anatakiwa apewe?
Huduma gani anatakiwa apewe? Mimi nachojua kama kunyoshwa mguu sema aliumia na kupewa maji kama ana kiu.
Sawa. Unaweza ukawasalimia marafiki zako kama watatu hivi.
Rafiki zangu watu, mimi na rafiki huyo.
Marafiki, sisema nisema marafiki zako, unawasalimia marafiki zako kama watatu vile.
Mimi na rafiki mmoja
Rafiki mmoja tu.
Tu.
Basi msalimie.
Na huyo hapa sasa nitamsalimia wakati yupo.
Unamsalimia sasa. Yuko hapa sasa unamsalimia.
Namsalimia maana nampenda sana.
Sana. Anaitwa nani?
Ana.
Anaishi wapi?
Si huyo hapa anaishi Bede.
Sio naambia ni ndugu hapa. Sio mimi ambao unaniambia, wale ambao watakayetazama kipindi hichi ndio watajua kumbe amemsalimia rafiki yake.
Anaitwa Ana, anaishi Bede.
Okay, asante sana.
Haya.
Nashukuru kwa hilo. Oya, ni aje?
Poa bro.
Shwari mwanangu.
Safi.
Uko poa? Naona mchezo umeuangalia vizuri, mchezo umeuonaje?
Uko safi.
Upo sawa? Wewe ni mshabiki wa Dragon au mshabiki tu?
Timu yangu itacheza kesho.
Timu yako ni timu gani? Timu yako ni timu gani?
Yani wewe.
Au hujui timu yako?
Buffalo.
Buffalo timu yako? Ndio timu nasikia siku hizi mtaani inaanza kusikika sikika.
Yes. Unaona na hii mauzo niko sawa?
Vizuri sana mwanangu. Naona kama vile wewe sio wa mauzo, umekuja kwa vamia vamia huku, watakufukuza hao mauzo, wanaga mambo mengi sana. Itabidi uwapishe mwanangu.
Ndio vizuri na mimi hiyo timu na
Dogo joo basi mwanangu. Vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Naona nizidi urefu kidogo mwanangu.
Wala isikupe tabu.
Au vuvuzela ndio imekufanya uwe mrefu kidogo?
Hamna, mimi mrefu, si unaniona mwenyewe.
Wewe ni mtaalamu wa kupuliza sana.
Hamna, sio mtaalamu kihivyo, sema si unajua ushabiki tena, lazima ujue.
Ulianzaga lini kuanza kupuliza hivi vitu?
Ni muda mrefu, yani tangu yani ujue mauzo imevuma, mimi ndo nimeanza kupiga hivi vitu. Yaani kila mechi nipo.
Tangu mauzo ilipovuma, ilivuma mwaka gani? Ilivuma mwaka gani?
So unajua tuseme yani kipindi mimi mwezi wa kwanza huu mimi nilikuwa ndo nimerudi nimetoka Dar.
Unakuwa.
Kufika sasa nikakuta nafika wanaambia mauzo imewaka imewaka imewaka, ushaona.
Na wewe ukasema kwamba hapa lazima na mimi nikiwashe.
Na mimi nilivyoenda kuangalia kweli nikakuta kile kitu kipo sahihi, ushaona.
Ukaamua sasa kununua vuvuzela ya kwako.
Nikaona hiki kitu lazima nikichukue.
Puliza kwanza mwanangu, watu hawakuelewa. Nakubali mwanangu. Nakubali, unajitahidi. Kwa majina unaitwa nani?
Ndio. Mimi naitwa Kenny Mjapani.
Kenny Mjapani.
Ndio.
Au hii hapa ni Mjapani au ni Mchina?
Huyu ni Mjapani mwenyewe huyu.
Okay, sasa nahisi mchezo umeangalia lakini.
Ndio nimeangalia.
Aha, okay, ni unaona ni mabadiliko yapi wanaweza kayafanya ili hichi kipindi cha pili wapate ushindi?
Kwa kusemesha ukweli, mchezo mimi sijaangalia sana sababu si unajua si mashabiki wenyewe hapa tunakuwa tupo na vibe. Ila kwa upande wangu mimi ninavyoona, yani kikosi chetu kiko vizuri. Ila kuna vitu tunataka tuvirekebishe kidogo tu. Ushindi lazima tuupate.
Au unaweza kumshauri nini kocha sasa?
Nachoweza kumshauri kocha mimi, ya asitumie maneno ya watu, asisikilize maneno ya watu. Yeye ndo alichojua alichokifundisha uwanjani. Yeye ndo anajua afanye vipi. Maana hata kocha, wachezaji wanapokosea, yani kocha anapofukuzwa hawaangalii wachezaji, wanamwangalia ni yeye. Kwa hiyo yeye ndo anajua hesabu za kufanya hapo uwanjani. Ushaona? Yeye anajua nifanye vipi uwanjani ili mambo yaende, nipate ushindi, nipate kuonekana. Ili performance yake ionekane.
Hapo nimekuelewa sana kwa sababu naona soka unalifuatiliaga sana.
Ndio.
Ni mchezaji yupi wa Mauzo ambao unampendaga sana pale akiwa uwanjani?
Ya mimi mchezaji ambaye nampenda wa Mauzo sana, Sadi.
Sadi.
Ndio.
Anajua kucheza.
Anajua.
Basi wasalimie marafiki zako kama watatu vile ambao unaowakubali sana.
Mchezaji wangu, mshikaji wangu wa kwanza naye namsalimia. Yupo humu, tumempa jina la Chino Kid. Anaishi hapo zone ya 10, namsalimia sana. Na mwanangu ambaye anaitwa Tini ambaye anapatikana zone ya 8 hapo kituoni, namsalimia sana tena sana. Na mwanangu ambaye anaishi Bedea anaitwa B Phantom Kontawa, namsalimia sana.
Okay, asante sana.
Haina noma.
Mwanangu hapa namaliza kuongea na mashabiki, kipindi cha kwanza ndo kimemalizika. Hivyo nataka waingie kwenye kipindi cha pili. Lakini nikukumbushe kwamba bado kingali 0-0 kabisa. Tusubirie kipindi cha pili. Je, watapata ushindi wa goli moja au watatoka sare? Nikusiki kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment ndani ya Mastaz TV kupata habari zetu, na asante.